Moja kati ya usajili ulioimbwa sana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ni usajili wa Jean Charles Ahoua ambaye ameimbwa sana na watu wengi kusema bonge moja la player huyo. Sasa mchambuzi kupitia Crown Media Juma Ayo, yeye anaamini kwamba huyu ni daraja la kati na sio mshambuliaji, sio mchezaji mkubwa wa kiwango cha Clatous Chota Chama na wengine. Amemposti na kuandika kwamba mnaoendelea kumpa muda endeleeni, lakini kwangu mimi naweza kusema Jean Charles Ahoua ni Mukwala, ni average daraja la kati, akiwa anamaanisha kwamba ni mchezaji kama Mukwala tu alivyo. Sasa comment bwana we zimekuwa nyingi sana, nataka nikusomee tu baadhi ya walichokisema wadau mara baada ya hii kauli ya Juma Ayo kutoka Crown Media pale. Anasema Hans Raphael, kazi unayo. Afu Hansi akacheka. Manja anke Hansi yeye akasema anampa muda, anaamini huyo ni bonge moja la mchezaji. Anasema tunataka ataje daraja kama la A B C D F, mambo ya kati hatutaki. Anasema mchagulie wewe. Anasema namba 10 mbovu kabisa ambayo Simba wamewahi kuipata ni hii. Jamaa amecomment hivyo. Anasema usisahau ana assist moja, hifadhi maneno yako. Asante sana kwa kunywa soda hapo ulipo, ngoja tuwaite Hans Raphael kesho atasemaje mchezaji wake. Huyu hapa anasema hatujalazimishwa, ni huzuni sana. Anasema ngoja waje na matusi sasa. Anasema usituletee anasema Ahoua mchezaji noma sana basi tu. Anasema sio la kati, ni la mwisho kabisa. Anasema Gwede Gwede ndiye mchezaji mzuri kuliko wote ligi kuu. Anasema mchambuzi jasiri Tanzania nzima, hongera sana Juma Hayo. Makoro watatupiga kwa kusema ukweli, subilini waje wakuumbue. Anasema hapo hakuna mchambuzi. Anasema wewe, hii mechi ya Simba na Tabora United nimejifunza vitu vifuatavyo. Simba bado haina washambuliaji. Simba ikija mashindano ya CAF watapata shida sana kwenye defense yao, bado kuna mashimo. Zimbwe akipanda anayaacha. Sema Tabora United hawakuwa clinical. Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast, hamna mchezaji mule. Anasema kama Tabora United wangekuwa na wale wachezaji wao wote wa kigeni na kama wangekaa kambini na kuwa na pre-season nzuri na wangepata mechi za kujipima nguvu, mechi ya leo Makolo wangedondokea pua. Anamaanisha mechi ya jana. Anasema naungana na wewe, same to me. Anasema wewe ndiyo mwandishi wa daraja la juu, hongera sana kaka. Anasema kaka tusubiri kwanza. Anasema ni huzuni, sio kila MVP ni MVP. YouTube anasema YouTube huwa haidanganyi, lakini kwa huyu mimi nilipoona clip tu nikamkataa, sio namba 10 hadhi ya Simba. Nilisema Mavambo ndio super na ndio iko hivyo. Anasema hajataka mambo yawe mengi. Anasema sawa bwana, mchezaji mzuri ila sio kwa sifa zile walizompa. Anasema hata wewe na Hansi mkali Hansi. Anasema wewe mwenyewe katika wachambuzi vilaza wewe ndio namba 1. Anasema kabisa kabisa mimi Simba damdam. Anasema tazama mikimbio. Anasema tunashukuru kwa kubainisha wazi kuwa ni mawazo yako. Anasema na wewe daraja la mwisho kobe wewe. Anasema ni huzuni bro, bilioni 7 itakuwaje? Anasema hapo hakuna mchambuzi. Anasema mnaoendelea kumpa muda huyo mchambuzi wa dagaa endeleeni, ila kwa mimi bas. Anasema sasa inakuwaje, inakuwa nini wewe? Okay, anasema sisi tutawapata. Anasema pesa inayotumika kumnunua huyu bora tungemleta hapa Bongo kina Aweso wawili. Usijeomba msamaha tu baadaye. Anasema muhimu tu tumeshinda. Anasema nyie ndio wachambuzi wa hovyo mnaotuharibia mpira wetu, kwani shida yako iko wapi wewe na kitambi chako kaa chura mfu. Anasema tuachie mchezaji wetu, unachagua chochote kwenye club sasa kwa nini una Okay, anasema sasa sawa, sasa itakuwaje bwana Omera? Anasema Simba sajili zake bora ni Kipya, Mutale, Debora, Kijili. Anasema daraja F kabisa. Anasema nani kakuuliza kama sio kiherehere, utoi pesa wewe, ila kazi kuifuatilia Simba, wachambuzi wa mchongo nyie. Anasema unamtafuta Hansi kwa nguvu wewe. Anasema madunduka wamepigwa hata makundi shirikisho, usishangae wasiingie.
Huyu Ahoua anacheza individual sana I say. Anasema huyu jamaa hamna kitu. Anasema kunywa soda Mukwala daraja D. Anasema mchezaji ana assist na anapiga pasi zenye ukamilifu, lakini anatokea mtu mmoja sina hakika kama amecheza mpira wala ana mafunzo ya ukocha kwa ngazi yoyote, anaandika vitu ambavyo vinaifanya kazi ya mchezaji kuwa nyepesi kwenye fikra zake. Anasema hata hivyo hakuhusu bro, wewe ni mwandishi wa habari, concentrate on your work, achineni na uchwara wa kujifanya you are the people running the Tanzanian football wakati you are people biased on the all time. Anasema huyo ni zaidi ya Chama, wewe mwacheni aitumikie Simba yetu. Anasema ametengeneza bao la kwanza, kumbuka. Anasema huko sahihi, hawa wachezaji wawili ni wa kuachwa dirisha dogo, Okejepha na Debora ni watu sana. Anasema naunga mkono 100%. Anasema kacheze wewe, shida iko wapi? Anasema sawa, mnaitwa nje pale mkachukue posho. Anasema mbadala wa Chama na Saido huyo kaka, tutake radhi. Anasema hata hao mafundi kwenye NBC PLS walikuja Tanzania walikuwa average pia. Anasema kupitia klipu huyo Mukwala na Mutale nikawa na walinganisha na kina Balua, Chasambi, Karabaka na Kibu, naona kama hawa wote tulionao ni bora kuliko wao. Anasema du bongo nyoso. Anasema wachezaji wa kawaida sana, hata yule namba 5. Anasema tatizo lako unataka ufanye, si ndio? Anasema sio hawa tu, wachezaji wengi Simba ni wachezaji wa kawaida sana. Anasema anakuhusu nini? Anasema na mimi kwa kuwa naujua vyema mpira, sema tu sijapata bahati ya kuwepo kwenye nafasi iliyoko Juma. Anasema hivi sio sahihi kutoa hukumu kwa mchezaji mapema hii, haswa ukizingatia hata mwalimu mwenyewe anashindaga naye mazoezi hajapata kikosi cha kwanza. Na vipi umejisahaulisha mapema sana hata kwa mifano ya juzi tu wakati anakuja Ki Azizi na vyenye yako hivi sasa ndio unawahi kutoa utabiri. Maana mimi naita utabiri watu wa kuone unajua na una jicho la ziada kwenye kumjua yupi mchezaji mzuri. Tunza maneno bro, muda utatoa hukumu. Na vipi nyie si ndio mnakuaga na mijadala kwamba vilabu vyetu haviwapi wachezaji muda, badala yake vinawaondoa mapema? Jamaa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli. Anasema naweza kubaliana na wewe, lakini pengine watabadilika kadri wanavyo adapt ligi, maana tunaendelea kutengeneza project ya ubaya ubwela. Anasema acha mambo yako. Anasema na wewe ni daraja gani mchambuzi, mbona kama hata daraja huna? Anasema sio wachezaji wa kuchezea Simba, kwa ukubwa wa Simba hao walihitaji kucheza Tabora. Anasema umemaliza kila kitu. Anasema Jean Charles Ahoua ni, anasema we save this. Anasema acheni kuwapa pressure, hakuna mchezaji hapo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya kiwango pia cha Jean Charles Juma Ayo. Yeye amejilipua na kusema si mchezaji mwenye hadhi ya kuchezea kwa wekundu Msimbazi Simba Sport Club. What's your comment kwa upande wako? Tuachie hapo. Usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.